Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Mimi nashangaa
Beneta alikuwa anaitoa lakini
bwana malizeni tu bwana. Anapiga goli. Sio tufanya hatari jamaa kwenye matuta.
Ujumla mchezo ulikuwa na tension kubwa sana, na ndio maana kadi zilitokea kwa wingi. Ukitaka kuona hatujapata kadi sisi tu, hata wao wamepata kadi nyekundu moja. Kwa mchezo ulikuwa na tension kubwa sana.
Huku mashabiki wote
Ni pale tulipoheshimu tu wapinzani wetu na kucheza mpira kwa nidhamu kubwa, kwa sababu wao wamekuja wamejiandaa, wamefika finali, ni timu bora na sisi pia ni timu bora. Wao walijiandaa, lakini sisi tulijiandaa zaidi.
Niombe niwainue wafuatao waweze kumkaribishe mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Njombe aweze kutoa neno fupi. Karibu.
Mapungufu tumeonyesha, ndio maana wao wametuadhibu.
Captain utapanda juu kwa ajili ya kupokea zawadi. Captain utapanda juu. Njombe mjini, Deodatus Philip Mwanyika. Ambao ni National Housing. Vigelegele vingi National Housing jamani. National Housing oye! Mwanyika Cup oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako, mbele yako ndiyo kombe la Mwanyika Cup jimbo la Njombe mjini 2021. Kwa heshima kubwa naomba upokee kombe hilo kutoka kwa Mheshimiwa mbunge Deo Mwanyika, na wachezaji naomba msogee hapa mbele kwa ajili ya shangwe na nderemo katika vigelegele.
Housing ng'ara! Ndugu zangu wana Njombe, leo tumefika tamati ya michezo ya kombe la jimbo. Ndugu zangu, michezo hii tumeiendesha kwa muda mrefu kidogo. Nipende kusema kwanza nianze kuwapongeza mabingwa wetu wapya National Housing. Hongereni sana National Housing. National Housing oye! Kwa kweli wameonyesha uwezo mkubwa.
Lakini washindi wetu wa pili ambao nao watapata zawadi ya mshindi aliyefika fainali Kifanya, nanyi niwapongeze. Mmepigana huko mlikotoka mpaka mmefika hapa mlipofika, lakini haya mashindano, huu ni mwanzo tu. Haya mashindano tutaendelea kuyaboresha, yatakuwa makubwa. Ndugu zangu, mashindano haya sio tunacheza tu, ni afya. Tunataka afya njema kwa vijana wetu. Tunataka vijana washiriki katika michezo, waache mambo ya pombe, bangi na mambo mengine mabaya mabaya, wawe katika michezo. Lakini la mwisho ambalo la muhimu kuliko yote, nia ni kutaka kupata vipaji vya vijana kutoka Njombe ili tuweze kuwapeleka mbele zaidi. Tumeanza na tunataka siku zijazo tuweze kupata timu nzuri sana ndani ya mkoa wetu wa Njombe na ndani ya mji wetu wa Njombe ambayo itatuwakilisha wana Njombe kwenye michezo mikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nimefurahi na wapongeza wote. Najua kumekuwa na mchezo mgumu, watu wamekuwa na hasira, inafahamika. Siku ya fainali jazba inakuwa kubwa, lakini nashukuru sana, niwapongeze marefa, wamefanya kazi nzuri, kazi kubwa. Kuendesha michezo ya fainali siku zote sio kazi nyepesi. Kwa hiyo hongereni sana marefa, lakini niwapongeze kamati yangu ya Mwanyika Cup ambao wamejitahidi sana kuendesha mashindano haya. Nafahamu kuna changamoto nyingi zimejitokeza, ziko nyingi. Tutakaa, tutaangalia ili tuweze kuboresha haya mashindano yawe mazuri zaidi. Njombe oye! Ndugu mgeni rasmi,
Michezo safi, Kifanya safi. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza National Housing. Wao kwa jina jingine wanajiita ni mtaa ambao una jina la Kiingereza, lakini pia kama alivyoweza kusema Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Njombe mjini kwamba michezo ni afya, lakini pia michezo inaleta mahusiano mema, lakini pia michezo inasaidia katika watu kubadilisha tamaduni kutoka kwenye tamaduni mbaya kwenda kwenye tamaduni nzuri. Pia tunampongeza kwa kuweza kuandaa michezo hii, lakini pia washiriki wote wa tarafa zote mbili ambazo zinatengeneza jimbo la Njombe mjini, ambao ni tarafa ya Igominyi lakini pia tarafa ya Njombe mjini. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kuanzisha mashindano haya, lakini pia tutoe chagizo kwa ajili ya kuboresha mashindano kwa mwaka unaokuja. Timu hizi zote ni za vijana, na amesema kwamba kuna fursa ambazo zipo kupitia Wizara ya Habari au Michezo. Kuna fursa ambazo zimetangazwa za vijana kwa ajili ya mipira ya mguu, mpira wa netiboli, mpira wa kikapu, lakini pia na michezo ya kuogelea. Sasa hao washiriki tunawapataje? Tunawapata kupitia kwenye mechi kama hizi ama kwenye maandalizi ya ligi kama hizi. Kwa hiyo vijana tunawapongeza kwa